Haya sasa mtazamaji, ni mwendelezo kwenye episodi ya 23. Karibu sana, tuendelee mbele. Burudani inaendelea. Tamthilia inaitwa To Love or To Defy. Katika chapter iliyopita tumeshuhudia mageuzi ya aina yake, wakati ambapo basi Crown Prince ameamua kuonesha wazi mbele ya baba yake nia yake njema ya tamaa ya kiti cha utawala.
都已经过了亥时了，娘亲怎么还没来？
你先别急，兴许是路上有什么事耽搁了。
Sasa wakati walipokuwa wakizungumza nini cha kufanya, inafika muda Ouyang Shao anataka kuinuka, lakini kuna hali imemzidi, hayuko kawaida. Lakini kumbe walishakuwa katika mtego mzito.
担心的
Anatokea sasa hapo kijana Ouyang Heng. Ah, dishiki, dishiki, dishiki. Nimekuwa nikikutafuta muda mrefu sana. Hapo anamsemesha mwanamke huyu.
你 们猜我在门口遇到了谁？
Hebu kisia ni nani ambaye nimekutana naye? Anamuonesha kitambaa chenye damu, alafu anamwambia ni mama yako.
欧阳恒，你把我娘亲怎么样了？
Umemfanyia kitu gani mama yangu wewe? Kitu gani umemfanyia mama yangu na kuuliza? Binti amepanic kutokana na kile ambacho ni mtego jamaa amefanya. Kuna namna fulani, sijui ni kama marashi au vitu gani amefukiza, basi wakawa wanakosa nguvu. Hata huyu mwanamke naye akawa amekosa nguvu kabisa.
也不可能是你。
Wewe ulidhani huyu mwanamke ni wa kwako? Sio wa kwako. Anaanza sasa kubishana na ndugu yake. Haya, wamejitahidi kwa kila njia, lakini leo kwa mara nyingine tena wanatenganishwa. Mtu na kipenzi chake wanatenganishwa. Huyu anabaki huku, yule anakwenda kule. Mrembo naye alikuwa ameshajikatia tamaa. Sasa mwamba amemind kweli ndugu yake. Anamwambia huyo Hang, akiwa anamaanisha Crown Prince. Haya, usije ukamaliza huyo bibie. Unaweza kuona leo alimlisha tena sumu. Yaani dogo alichokuwa anataka ni kuhakikisha kwamba ndugu yake hato survive hata iweje. Na hiyo sumu inafanya kazi kwa haraka sana. Haya, ndio hivyo basi, kafikia wakati hali imekuwa mbaya kabisa. Jamaa aliachwa pale katika hali ile, lakini bibi akachukuliwa akapelekwa mahala pazuri ambapo alipatiwa malazi na chakula.
离了武帝，就这么伤心。
Inaonekana unakuwa mpweke sana ukiwa hauko naye.
可我马上就是大齐的皇帝了。
Ina maana haujui kwamba mimi ndo nitatawala hii nchi. Unataka kitu gani kingine tena?
你不想好好活，你总得想想你母亲吧。她就在偏殿，
Anamwambia wala usijali, mama yako yuko salama. Ikiwa utanisikiliza na kuniheshimu, basi nataka nikuhakikishie kwamba utaungana naye tena.
好好
Basi unatakiwa tu kusikiliza, utakuwa salama. Wakati wakizungumza ikaja ripoti, mheshimiwa, kila kitu kiko tayari.
一切已准备。
Haya, mrembo yuko hapo, hajui ni nini ambacho Crown Prince alikuwa ameshajipanga nacho.
好好看着她。
是，
Ukaachwa ujumbe pale kwa bibie huyu, hakikisha unamlinda. Sasa jamaa anajua kwamba eti bado anajua kama bibie bado hana dawa ya ile sumu. Kwa hiyo anajiamini kweli kweli. Hoya dishikie,
我们都不一样。
si ukubali tu kusarenda. Mwanamke akamshangaa akamwambia, wewe Saichi, hebu fikiria na dada zetu wengine, wadogo zetu wengine tumewaacha huko wamefungiwa fungiwa tu.
你想想，你刚唧唧的成 为太子操控，
Hivyo huko kwa ajili ya mapinduzi ama unaendelea kuwa kibaraka wa huyu mjinga?
帮我把五殿下迎进京城，我们
Nisaidie kuona kumchukua Ouyang Shao, muokoe asiendelee kuteseka. Mwambie ni mimi ndo nimempatia hii. Basi huyu bibie akafikiria sana. Baada ya kuamini kwamba basi huyu ndio mtu ambaye anaweza akaungana naye, Akampatia silaha. Unajua mfungwa hawezi kumpa silaha. Kwa hiyo alimpatia silaha ambayo anaweza kuitumia wakati ambapo atazidiwa. Sasa yeye aliachiwa amlinde, lakini amemgawia tena silaha. Sasa angalia, wakati Emperor akiwa amezubazuba, alishangaa tu dakika tu walinzi wake wameuawa. Meng En ndo aliyefanya shambulizi.
您将陛下与
Unakumbuka alitumwa kwenda kumwokoa kwanza Emperor amuondoe kwenye hatari. Sasa ameshafanikiwa.
他们的院内有重兵把守，我们的人根本……
Ripoti aliyoipeleka kwa Ouyang Shao inasema kwamba kuna ulinzi kila upande mpaka katika milango ya kutokea ndani ya mji.
太子恐怕会有大动作。殿下，我们
Inaonekana mapinduzi yaliyopangwa ni makubwa, sio ya kawaida.
雅雅会成为太子手中的人质。
Tunafanyaje? Inaonekana basi pengine Consort Wei pamoja na mama yake watakuwa wameshikiliwa mateka pia.
殿下，
Mheshimiwa, kuna ujumbe wako hapa. Unaonekana ni ujumbe kutoka Shadow Palace. Sasa ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa kipenzi chake. Na maana yake ni kwamba yule bibie
城南1里外茶水铺。
akapewa ripoti na Consort Wei kwamba njia ya kuingilia ni ipi.
再会。
Anambia upande ule wa kantini ule wa kunywa chai kule. Kule basi kuna njia upande wa nyuma unatokea kwa jikoni. Halafu unaweza kuingia mpaka ndani ya kasri. Kuna njia ya siri ya chini kwa chini unaweza kutokea mbali kabisa mahali ambapo hamtakamatwa.
反击。
Basi akasema mimi namuamini kabisa Consort Wei, nenda fanya ambavyo basi anasema. Haya, wakati huo mrembo huyu inaonekana pia kuna kitu alichofanyiwa. Amelala muda mrefu hata yeye mwenyewe hakuelewa imekuwaje, kalala hapo mezani. Sasa anakuja kuzinduka mida imeshaenda sana.
娘亲，
Leo sasa analetwa mama yake mzazi. Huyu ndo mama yake mzazi. Ameletwa hapo, sasa anaambiwa haya, hatimaye umeamka sio? Vipi, ulilala vizuri?
你往我的饭菜里下毒，
Yaani kumbe wewe uliniwekea sumu kwenye chakula, si ndio? Kwa nini ulinifanyia hivyo?
刀剑下，
Kamwambia sikiliza, mtu yeyote anayetaka kwenda kinyume na mimi, lolote linaweza kutokea. Ulidhani sitajua? Hivi wewe huoni kama unataka kujaribia sifa yako?
你也一样会失败，因为你不得人心。
你看起来胸有成竹的样子。
Unaonekana unajiamini sana.
等武帝杀
Au ulikuwa unamsubiria Ouyang Shao aje hapa Ulikuwa unamngojea aje akuokoe?
水浒，又是空欢喜。
你早就知道欧阳少没死，
Ina maana ulikuwa ukijua Ouyang Shao alikuwa bado yuko hai?
知道你
Wewe ulidhani kwamba kwa nini basi mimi nilikupatia wewe ile dawa tiba?
按照杀欧阳有权势
Kama ningekuwa nataka kumuua, unadhani ningeshindwa kumuua?
不上当，
Sikiliza nikwambie Dishiki, nimekufanya mjinga tena.
是为了调。
Mimi nimemwachia aendelee kuwepo kwa makusudi, nilijua nitakupata tu. Kwa hiyo kumbe hata Saichi,
你故意让我策反他，
kumbe ulimfanya Saichi afanye kile kitu kwa makusudi, si ndio?
情报上 绝路，
Kwa hiyo maana yako hasa ni nini labda?
骂得真好听。
Kamwambia sikiliza, napendaga michezo kama hii. Kidogo akasikia kishindo huko nje.
这武帝已经陷入绝境，
Inaonekana Shao atakuwa tayari ameshakamatwa.
应该也
Askari wangu wanafanya matukio makubwa na kwa wakati.
买了1000桶的炸药，
Sasa sikiliza nikwambie, kuna vilipuzi vingi tunaweza kuvitumia hapa pia.
是骨
Na watu wote waliomo humu ndani watamwagika damu.
简直就是个
Wewe umechanganyikiwa nini wewe? Sasa alitaka kuchukua kile kisu alichopewa akitumie kufanya mambo yake.
意思，但你还
Mama yake sasa amewekewa kisu shingoni. Saizi kamchukua jamaa mwenyewe.
把刀扔过来，
Haya, rusha hicho kisu hapa mwenyewe kama unataka mama yako awe salama.
去死吧你！
Basi kile kisu kiliporushwa, mama akafanya mambo pale pale. Mama mwenyewe yuko vizuri sana. Vipi mama, uko sawa? Kidogo kumbe basi sio mama. Huyu utamkumbuka alikuwa ni Yue Ping ambaye ni mfanyikazi wa Malkia Noble Queen, mama ambaye ndio malkia wa hili taifa.
我是假的，
Kipindi ambacho binti huyu alipokuwa mfungwa pia alikuwaga pamoja na binti huyu, na walikuwa pamoja wakiambiana malengo, mipango.
这么做什 么意思？
Wakaja wakakutana tena kwenye kasri.
他牺牲姐，
Walipokutana kwenye kasri, bibie huyu basi Consort Wei alimuelezea mipango yake mingi na akamwambia yeye yuko upande gani, na alimuelezea akamwambia, nadhani labda mamangu huenda atakuwa ameuawa.
本地杀花名册。
Siku nyingi tu atakuwa ameuawa. Huyu jamaa alitafuta mama feki ili aendelee kunifanya anavyojua, yani ili aendelee kumtumia kwenye kazi zake kwa kumdanganya kwamba mama yake bado yuko hai.
为了护住我，
Mwambie, unajua kipindi cha miaka ya nyuma mama yangu alikuwa ni mtu ambaye ananilinda zaidi.
此后的10年，狂的在找我娘的，
Miaka 10 iliyopita nimekuwa nikimtafuta sana mama yangu.
可其实
Pamoja na hayo,
她在10年前就已经死。
nimekuja kugundua kwamba kumbe alishauawa miaka 10 iliyopita, na sasa nataka kulipiza kisasi.
我想复仇。
怪不得给我找了
Kumbe basi ndio maana ulikuwa ukimtafuta sana. Kumbe ulikuwa unajua alishakufa. Wewe dishiki wewe.
同路人呢
Ni nani ambaye anafanana na akili zako?
的手段，欧阳少那个白脸，根本
Ndio maana basi kumbe Ouyang Shao anakupenda sana.
是伪装后
Anakupenda ndio maana kila wakati yuko upande wako tu Anapenda jinsi ulivyo na unavyofikiria.
喜欢的是全。
你根本不配跟他相提并论。
Huwezi kujifananisha naye hata kidogo.
而曾
Wewe ni mharibifu. Afadhali hata ya yeye ambaye kidogo anajielewa.
棋局已定。
Sasa mambo yako yameishia hapo. Umepoteza katika haya mashindano. Yuko chini pale hajui cha kufanya. Kumbuka kuna kisu ashatandikwa. Akafunua pale, kuna mabomu yalikuwa pale. Mshumaa nao ulikuwa pale. Sasa nawaambia msijiguse. Sintajali, niko hapa, naweza nikayalipua haya tukafa wote.
你如何看我？
Au unanifikiriaje mimi? Unanichukuliaje kwani? Kidogo akapigwa mshale. Hii maana yake nini? Aliyefanya tukio hakuwa mwingine, mwamba mwenyewe Ouyang Shao, ambaye mara ya mwisho alikuwa chini ya ulinzi na sijui imekuwa vipi akaweza kuwa salama. Pengine Meng En ndiye aliyemsaidia. Unaona amevaa gwanda la jeshi kabisa. Maana yake ni kwamba yote aliyokuwa akiyafanya ni vita tupu, na sasa ameweza kuwa huru tena. Sasa tumeshaimaliza episode ya 23, maana yake tuliyoibakisha ni ya mwisho, ambapo ndio itakuwa inakamilisha season hii. Ni matumaini yangu kwamba hutaikosa kwa sababu inakuja baada ya sekunde chache tu. Tayari nimeshakuandalia episode hiyo, unaipata ikiwa nzima, hatuikati katikati, utaipata kwa ukamilifu wake. Wakati wowote ukiwa na jambo lako unaweza kuwasiliana na mimi na ukanieleza, ikiwa basi linahusiana na kazi unazoziona ama za tamthilia ama za filamu, tunaweza kuzungumza. Na ikiwa pia una maoni yoyote unaweza kunipatia, ama kuna sinema ambayo umeiona ni nzuri na unatamani labda pengine ningeweza kuifanyia kazi kwa kuwa na imani pengine ungeipata vizuri zaidi, basi nifahamishe. Karibu pia kwenye channel yetu mpya ambayo basi ukienda kwenye YouTube ukaandika pale Mr. Lukindo utaipata channel hiyo. Ni rahisi, nenda katika sehemu ya YouTube pale penye kusearch pale andika Mr. Lukindo bila kuacha nafasi. Mr. Lukindo zote zinaungana. Basi utaipata channel hiyo mpya, nenda subscribe mara moja ili uweze kujiunga na hiyo familia mpya, na nafikiri basi itakuwa vizuri zaidi ikiwa utakapoingia tumule kwenye zile video ambazo utazikuta, weka komenti yako, sema nilisikia tangazo ndio maana niko hapa. Tukutane kwenye episode ya mwisho ambayo inaenda kuwa ni ya 24.